Ajibuye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni. Hebu paza sauti yako mwambie Bwana, yupo Mungu mbinguni asiyeshindwa na jambo lolote. Haleluya. Yupo. Yupo Mungu mbinguni. Yesu yuko mahali hapa, jiachilie mbele za Bwana, jimimine mbele za Bwana, tamka neno juu ya maisha yako. Haleluya Yesu, haleluya Yesu. Eliya alikuwa ni mwanadamu kama sisi, aliomba maombi ayajibuye kwa moto, asikiaye maombi ayajibuye kwa moto, asikiaye maombi yetu Bwana, yeye Bwana afanyaye kwa moto. Oh, asikiaye maombi ayajibuye kwa moto, asikiaye. Hebu imba kwa imani. Bwana, Bwana, Bwana. Oh, mwaminifu Baba, mwaminifu Yahweh, Yahweh, mwaminifu Bwana wangu.
Tunakushukuru Mungu kwa ajili asante kwa upendo wako.
Tunaendelea kuomba, tunaendelea kuomba, tunaendelea kuomba.
Asante Mungu wetu mwenye uwezo na mamlaka.
Mungu atusaidie,
Tunakushukuru Mungu kwa siku ya leo. Mungu umetupa kibali mbele zako, hata watoto wako Mungu tuko mbele zako tukinyenyekea Bwana.
atusaidie, wazazi atusaidie
Tunasema asante Mungu kwa ajili ya matendo yako makuu.
kuwalea watoto katika njia ipendezayo Mungu.
Asante Mungu kwa sababu umetupa uzima na afya katika miili yetu.
Mungu aendelee kutusaidia wazazi. Kila mzazi tamka neno kwa ajili ya watoto wako.
Tunakushukuru, tunaliinua jina lako Bwana.
Kila mzazi atamke neno.
Tazama, tunaleta mahitaji yetu mbele zako.
Usikae kimya, wewe kama mzazi tamka neno mbele za Bwana.
Tunaomba Mungu yaweze kupata kibali mbele zako Bwana. Tunaomba Baba kwa ajili ya wazazi.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Tunakuomba Mungu, sisi ni wazazi ambao umetupa watoto, umetupa zawadi ya watoto hawa Bwana. Tunaomba Mungu tusaidie ili kuweza kuwalea watoto wetu katika maisha ya kiroho, katika maisha ya utakatifu. Tusaidie Mungu, tupe hekima yako, tupe maarifa yako, tupe Mungu amsaidie Bwana. Tunaomba Roho Mtakatifu aweze kusimamia watoto wetu, aweze kuachilia neema yake ndani ya mioyo ya watoto. Mungu wanahangaika, tunaomba Baba fundishe, tuwape maadili mazuri ya kukujua wewe Mungu, ya kukujua wewe Baba. Tunaomba wasaidie watoto wawe na hekima, wawatii wazazi, waweze kuwasikiliza maneno tunayowaongoza, maneno ya kiroho, maneno ya kupendezayo Mungu, ili waweze kusimama imara katika maisha ya kiroho, ili waweze kusimama imara kujua Mungu katika maisha ya kiroho, ili waweze kutumikia Baba. Mungu, ninakushukuru, ninaendelea kuliinua jina lako Baba katika watoto wetu. Tunaomba katika nchi yetu, vijana ni wengi, wengine hawajakujua wewe Mungu. Tunaomba ukawalinde, uwasaidie Bwana, uwafungue katika vifungo ili waweze kukujua wewe Mungu. Baba, tunaomba wazazi kila mahala yako, ili tuwalee katika maisha yaliyo mema.
Haleluya, haleluya.
Mungu asante.
Asante.
Lakini hayawezi kujaa endapo wazazi hawatasimamia nafasi zao kuyajaza maneno yako katika mioyo ya watoto. Maana moyo wa mtoto ni shamba tupu, linahitaji kupandwa mbegu, linahitaji kupandwa mbegu. Kwanza wazazi wenyewe wajaze maneno yako kwa wingi, wazazi wenyewe wakujue Mungu wa
La Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba mtakatifu mwema, Mungu mwenye uwezo, tusaidie wazazi, Mungu mwenye rehema, kufahamu kwamba watoto wetu Baba ni ukurasa mpya Mwokozi, Mungu wa uzima. Takatifu mwema, Mungu mwenye rehema, na kwa kuwa kila mmoja ya watoto, Mungu wa uzima, kila mmoja akaendelea kujifunza kwa habari ya kila mtoto ambaye Bwana anajaliwa kuwepo katika himaya yake, Mungu wa uzima. Takatifu mwema, Mungu wa rehema, maarifa ya ufunuo, Mungu wa uzima, huleta mambo mapya ambayo katika hayo Bwana tunahitaji kupata utulivu ili kujifunza namna ya kuachilia malezi kwa ajili ya watoto wetu, Mungu wa uzima. Neno lako limenena likisema, Bwana, imetupasa kuwalea watoto wetu, Mungu wa uzima, katika njia iliyo njema wapasayo Bwana. Baba mtakatifu mwema, ni pamoja na kupata maarifa mapya, ni pamoja na kupata ufunuo mpya, Mungu wa uzima, jinsi tupasavyo Yehova kusimama Bwana kwa ajili ya kuwabeba na kuwalea watoto wetu, Mungu wa uzima. Achilia maarifa kwa baba yule, achilia mafunuo kwa ajili ya mama yule, achilia maarifa Bwana kwa kila mmoja mmoja, Mungu wa rehema, ili Bwana tukapate njia zilizo njema. Mungu tusaidie Baba, tuwezeshe Baba, tutie nguvu, huisha akili zetu, huisha maarifa yetu. Wakati mwingine Bwana tunaweza tukifikiri maarifa ya dunia hii yanatosha kuwalea watoto wetu Bwana, lakini kwako Bwana kiko kisako Yehova, maana wewe ni chanzo cha maarifa. Saidia mama yule, saidia baba yule, saidia wanandoa wale wanaposoma, Mungu wa rehema, wakaweza kufahamu jinsi ambavyo Bwana peke yetu hatuwezi Bwana.
Asante Bwana.
Asante Bwana.
Watu bado wanaendelea kuleta mahitaji yao. Tuchangamke, muda wetu umetutupa.
Mbele yako Mungu unayejibu, unayejibu kwa moto. Asante kwa kila hitaji, jicho lako linaona. Toka mtoto wako anaandika hitaji hilo umeliona, maana unasema mimi ninajibu zaidi ya haja zenu, zaidi ya mawazo yenu, zaidi ya mnavyoomba. Na sisi tunaamini Bwana, tunaleta mahitaji haya ni mengi sana, mengine yanazungumzia afya, mengine yanazungumzia uchumi, mengine yanazungumzia mustakabali wa familia kadhaa wa kadhaa, mengine yanazungumzia Bwana ulinzi na mambo mengineyo. Bwana, yote tunayaleta mbele zako Mungu usiyeshindwa. Tunajua Mungu unajibu, tunaamini, na wakati tunaandika tulisema Mungu anaweza, hakuna jambo linaloshindikana. Tumezisikia shuhuda zako za kuponya, umeponya kabisa, na wale walio wagonjwa, wale wanaohitaji uchumi kuinuka, utakutana nao. Wale ambao barua zao ziko katika ofisi tofauti tofauti, wanaomba ajira, mwaka huu ni wa kwao, Mungu unajibu. Katika jina la Yesu Kristo tunakuamini Bwana, tunakuamini Mfalme, kwako hakuna jambo lililo gumu, yote yanawezekana. Heshima na utukufu Bwana tunarudisha kwako Bwana, ufanyaye zaidi ya yale tuombayo, yale tuwazayo. Asante Kristo, asante Bwana wetu, kwa kuwa haya umeyajibu na yamekuwa ya kwetu. Ni katika jina la Yesu Kristo mwokozi wa maisha yetu, sema amen.
Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Bwana amefanya na ataendelea kufanya. Haleluya. Haleluya. Niombe tuketi. Wakati huu ni muda wa matoleo. Andaa sadaka yako. Niombe.
Juu palipoinuka mno na palipo.
Tukuka. Asubuhi ya leo tupo hemani mwako kama ulivyotukubali, kama ulivyotupenda na kama ilivyokupendeza. Kila mmoja kwa moyo wa furaha na amani na utulivu ambao umempatia toka nyumbani kwake, na kwa moyo wa pekee ameleta sadaka mbele zako, e Mfalme. Ni wewe tunayesimama na kulipa kwa kila jema analotenda mtu. Neno lako linasema ya kwamba kila atendaye mema atalipwa mema. Hakika ninaamini kupitia sadaka hizi ni sehemu ya heshima ya kukupenda na kuonyesha upendo mbele zako kwa kadiri kila mmoja ulivyombariki, na kwa baraka hizo hizo ndipo amekuja mbele zako, e Mfalme. Neema yako ni ya pekee, iendelee kuwa na kila mmoja, tenda makuu juu yake. Uwepo wako kuendelee kumfunika, e Bwana. Mpe moyo wa ukarimu kiasi hiki. Ameonyesha moyo wa ukarimu wa kuonyesha kwamba ni wewe unayetoa, na yeye ameona kama sehemu ya shukrani. Na Baba, naomba upokee shukrani hizi, naomba upokee kikumi ya madini ya taifa la Israeli. Lakini Bwana, kwa sadaka ile, neno lako linasema ukaililia sadaka, ukashuka ukapigana badala ya majeshi, wewe ukasimama. Nini kilikushtua? Ni sadaka. Naomba kila mmoja aliyekaa kama ana vita, Bwana ukasikie, ukapigane vita kupitia sadaka hii. Asante.
Baada ya kusikiliza maneno ya Mungu, tutakuwa na matangazo, usiondoke. Praise team, tafadhali tumwabudu Mungu kwa dakika chache, twende kusikiliza maneno ya Mungu.
Ikiwa ni Jumapili ya pekee katika mwaka huu tena. Sante Bwana kumwezesha kila mmoja wetu ambaye yuko mahali hapa na yuko mbele ya madhabahu yako. Yesu uliye hai, tunauliza uwepo wako katikati yetu ili Bwana tupokee yale ambayo unataka kusema nasi kupitia kinywa cha mtumishi wako. Katika jina la Yesu, achilia Roho Mtakatifu katikati yetu, uwepo wako ukatawale, masikio ya kila mmoja yawe tayari kusikia maneno yako, macho ya kila mmoja yawe tayari kutazama utukufu wako. Bariki mjoli wako anaposimama sasa, asimame na kile ambacho Bwana umempa kwa ajili ya malisho ya kanisa lako, kwa ajili ya malisho ya kanisa lako Yerusalemu na mahali kote watakapokuwa wakifuatilia mahubiri haya kupitia mitandao ya kijamii. Bwana umewakusudia wapate malisho yako Bwana. Nakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu, tukiomba katika jina la Yesu, amen. Na mahali pote watakapokuwa wakifuatilia mahubiri haya, wawe sehemu ya malisho ya neno la Mungu siku ya leo. Mtumishi wa Mungu atakayetuhudumia leo ni mchungaji kiongozi Dr. Elias Shija. Nikuombe baba, karibu seme na kanisa.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha katika chakula cha kiroho ambalo ni neno la Bwana. Hii itakuwa ni Jumapili ya tatu nikiwaletea mafundisho yenye somo lenye kichwa kinachosema mabadiliko. Na jana nilipokea simu au tuliongea kwa simu na mtu mmoja, mtumishi mwenzetu wa Dar es Salaam, kaniambia, mchungaji, mafundisho ya Yerusalemu tunayafuatilia sana kwenye mtandao. Sasa yeye akawa amegundua na kitu fulani, anasema kwa sababu anafuatilia kila ibada, anasema sasa hivi nimeona Jumapili iliyopita mlikuwa na watu kama 417 hivi wa nje ya Yerusalemu wanaofuatilia mafundisho. Yaani idadi ya watu wanaofuatilia mafundisho inaongezeka kila wakati, kila wakati inapanda. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ikiwa watu wa Mungu wanapokea chakula cha kiroho na wanaweza kubarikiwa na hata kuwaalika watu wengine. Inatia moyo na utukufu apewe Yesu. Tunaendelea sasa, kwa sababu somo hili ni la mfululizo, ni series, ni la mfululizo kama nilivyotangulia kuwaeleza. Kuna vitu ambavyo mwanzoni mwa mwaka huu, tunaingia mwaka huu, kuna mambo ambayo Mungu aliyaweka ndani ya moyo wangu ambayo mwili wa Kristo unapaswa kuyafahamu, nikiwemo na mimi mwenyewe. Mabadiliko, kwa sababu kila wakati tuna wageni wa kutosha, na ni hivyo kwamba unapofundisha somo la mtiririko wa namna hiyo, usiporudia kidogo mwanzoni, wale wengine wanaweza wasipate picha. Kwa hiyo kwa dakika chache tu nitaanzia pale mwanzoni, ili hata ambao hawakuwa pamoja na sisi tuungane pamoja katika mtiririko wa hilo somo. Wana Yerusalemu, naunga mkono hilo bila shaka. Amina. Msingi wetu ni ule ule, na kila tutakapokuwa tunaendelea tutaanzia pale pale kwenye msingi. Yeremia sura ya 48. Kila nyumba ina msingi wake, na msingi wa mafundisho yetu Haya, una hiyo mistari Yeremia 48 mstari wa 11 na Hosea 7 mstari wa 8 na wa 9. Lakini tuanze na Yeremia 48 mstari wa 11. Nitasoma bila shaka nao mwenzangu umepata. Moabu amestarehe tangu ujana wake, naye ametulia juu ya sira zake, wala hakumiminwa kutoka chombo kimoja kutiwa chombo kingine, wala hakwenda kufungwa. Kwa hiyo ladha yake anakaa nayo, wala harufu yake haikufanya nini? Haikubadilika. Huyo ni Moabu. Haraka haraka, kwa faida ya kuliunga somo vizuri, wako hapa hawajasikia kabisa. Moabu ni nani? Moabu katika Biblia ni ukoo, ni uzao wa Lutu. Lutu mpwa wake na Ibrahimu. Na Moabu ni mtoto wa kwanza wa binti yake na Lutu. Walikuwa mabinti wawili waliokimbia Sodoma na Gomora. Wakati Sodoma inaangamia, wakakimbilia milimani kujiponya. Mama yao akageuka akawa nguzo ya chumvi, maana waliambiwa msigeuke. Kwa hiyo huyo mtoto, binti wa kwanza wa Lutu akamzaa mtoto akamwita Moabu. Binti wa pili wa Lutu akamzaa mtoto akamwita mwana wa Amon au Amon. Hapo sasa unapata makabila mawili, Moabu na wana wa Amon. Wa uzao wa nani jamani? Wa Lutu, mpwa wake na Ibrahimu. Na kama inavyosikika mpwa wake na Ibrahimu, maana yake ni kwamba hawa watu sasa ni jamii moja. Ibrahimu ndio Mungu akamwita akawa baba wa mataifa, ndio chimbuko la Waisraeli. Katika kuendelea kwake Moabu, kwa ghafla akageuka kuwa adui na ndugu zake Waisraeli, akawa adui kabisa. Na hiyo ukiifuatilia utashangaa Moabu. Na hiyo tabia ya kuwa kinyume na ndugu zake kabisa iliendelea sana mpaka kukawa na ukaidi na kiburi cha hali ya juu sana, mpaka wakajifanyia mungu wao mmoja anaitwa Kemosh. Huyo alikuwa ni mungu wa Wamoabi, anaitwa Kemosh, alikuwa ni mungu wao mkuu hawa jamaa. Kwa hiyo walikuwa waabudu miungu kabisa. Upande wa Ibrahimu wanaendelea na Mungu, na hawa hawa wakawa mwiba kwa Waisraeli. Ukifuatilia Waisraeli pamoja na Wamoabu utawakuta wanakwenda sanjari, lakini ni maadui, lakini wanatoka chimbuko moja. Moabu hakubadilika. Somo letu ni mabadiliko, bila shaka tunakwenda pamoja. Moabu hakubadilika, tabia yake haikubadilika tangu ujana wake, ladha ile ile, harufu ile ile, hakubadilika. Sasa kwa sababu sio somo la kuendelea, natoa utangulizi. Matokeo ya kutokubadilika kwa Moabu, Wakaldayo waliruhusiwa na Mungu mwenyewe, wakaja wakawavamia, na matokeo yake waliwaangamiza vibaya sana wa Moabu. Walipewa muda na Mungu wabadilike. Hapa sasa tuko kwenye mabadiliko ya kiroho na tabia. Hawakubadilika kabisa, tabia yao ile ile, harufu ile ile. Na nilisema hivi, tunapozungumza juu ya mabadiliko, mabadiliko yetu ya kwanza kabisa ni mabadiliko ya moyo na tabia. Kila mtu, hata yule ambaye unamkuta kabisa.
Yuko barabarani amelewa, ukimuuliza na wewe unataka baraka za Mungu? Ndio, na mimi nataka baraka za Mungu. Hakuna ambaye hataki baraka za Mungu, lakini baraka za Mungu zina utaratibu wake. Lazima kutembea katika tabia inayoendana na jinsi neno la Mungu linavyosema. Kwa hiyo tukasema hivi ya kwamba mabadiliko ya kwanza ya mwanadamu ambayo ndio msingi wa mabadiliko yote ni lazima yatoke kwenye moyo wake, ajiunganishe na Mungu, abadilishwe, asamehewe dhambi zake, awe connected na mbingu. Maisha yale ya ujanja ujanja na Ukristo wa ujanja ujanja, mtu anaishi miaka mingi kanisani, lakini harufu yake ni ile ile, tabia yake ni ile ile, ni kama Moabu, ni kama lugha aliyokuwa anatumia mtumishi wa Mungu, alimalizia kuwa Dr. Moses Kulola. Alikuwa anatumia mfano mmoja kwenye mahubiri yake. Safari moja nilimfuatilia, alikuwa anafundisha juu ya watu kumkimbilia Mungu na wengine ambao hawamkimbilii Mungu wameshakuwa sugu. Alitumia neno la Kisukuma kwa viazi ambavyo haviivi. Viazi ambavyo haviivi, yani unakiweka sijui sehemu zingine, lakini watu huwa wanachoma viazi kwa kuweka kwenye moto, kwenye majivu. Sasa sehemu za Shinyanga wanatumia sana hiyo, wanaweka kwenye majivu halafu na moto juu, kiazi kinaiva vizuri sana. Sasa alikuwa anasema ukiweka kiazi kile cha masalia, yani mmeshavuna vile viazi vya kwanza, yale masalia Kisukuma naitwa seu, yale masalia yale seu. Sasa yeye alikuwa anatwanga, wewe kama ni seu yaani kiazi ambacho hakiivi, una matatizo makubwa sana. Na hii inakuja sawa kabisa na somo la mabadiliko. Twende tumwangalie Efraimu. Kwa hiyo umemwelewa Moabu, harufu ile ile habadiliki, ladha ile ile haibadiliki, na Mungu anataka mabadiliko, mabadiliko ya moyo, ya tabia na mwenendo, ili sasa tutembee katika baraka za Mungu. Efraimu ni nani? Efraimu alikuwa ni mtoto wa Yusufu katika yale makabila 12 ya watoto wa Yakobo. Yule Yusufu ambaye aliuzwa Misri, yule alikuwa na watoto wawili, mmoja anaitwa Manase ambaye ni mkubwa, mdogo anaitwa Efraimu. Efraimu, wakati Waisraeli wanapewa yale maeneo ya urithi Kanaani, Efraimu, ukifuatilia vitabu vinavyotoa maelezo, Efraimu alipewa eneo kubwa zuri sana, lakini na milima milima na misitu misitu. Lakini tatizo la Efraimu, hakuwa mtu wa kutosheka, hatosheki, ni mtu wa kutaka makubwa, madaraka. Ndio ilikuwa tabia ya Efraimu. Na yeye alikuwa ni mtu ambaye haambiliki, Kiswahili cha sasa, haambiliki, anaitwa mkate usiogeuzwa. Tumsome sasa katika Hosea 7 mstari wa 8 na wa 9. Hosea 7 mstari wa 8 na wa 9. Baadaye sasa twende tuunganishe kule mbele na kile ambacho Mungu anataka kuongea na sisi siku ya leo. Biblia inasema Hosea 7:8 na 9, Efraimu ajichanganya na mataifa. Efraimu ni mkate usiogeuzwa. Wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari. Naam, nywele za mvi zimeonekana huko na huko juu yake, naye hana habari. Tabia ya Efraimu ni kutokubadilika na yeye, mkate usiogeuzwa. Na mkate usiogeuzwa utaungua upande mmoja. Nazungumza juu ya mabadiliko. Kwa hiyo baraka ya Mungu inaenda na mabadiliko. La kwanza ni tabia, mwenendo, kubadilishwa moyo, kumuishia Yesu na kuacha dunia kabisa na kutangaza mabadiliko kupitia Yesu Kristo.
Efraimu hakuridhika, akawa na tamaa ya kisiasa na kutaka kutawala makabila mengine. Na yeye vile vile kama vile Moabu alizua ugomvi na kabila la Yuda ambalo lilikuwa ndio la Mfalme Daudi. Mfalme Daudi alitoka kabila la Yuda, na kabila la Yuda ndio huko Yesu alizaliwa, kabila la Yuda. Sasa Efraimu, Mfalme Sulemani alipokufa, makabila ya kaskazini yalijitenga na Yuda, na mtu kutoka Efraimu ndiye aliyeongoza maasi, akawa mfalme wa kwanza wa ufalme uliojitenga. Huo ulikuwa unaitwa ufalme wa kaskazini au wa Israeli. Kwa hiyo Efraimu alilipasua taifa la Israeli. Efraimu, mkate usiogeuzwa. Na kwa nini inasema anajichanganya na mataifa? Nisikilize vizuri, kuna kitu kikubwa sana. Efraimu hata kama na yeye ni wa asili ya Israeli, lakini kwa sababu ya madaraka na mambo ya kisiasa alitaka kutawala makabila mengine na akawa na ugomvi na kabila la Yuda. Matokeo yake aliongoza maasi mpaka Israeli likatengana, kukawa na ufalme wa kaskazini unaitwa wa Israeli na ufalme wa kusini unaitwa wa Yuda, ambako ndio Yesu alikuja kuzaliwa. Kwa hiyo huyu ni mtu wa ajabu sana aliyesababisha maasi, na maasi yanayotokea leo hata makanisani yanafuata mkondo wa Efraimu, mkate usiogeuzwa, mpenda madaraka, anapigana na ndugu zake. Maana ya kuambiwa anajichanganya na mataifa, Efraimu alikuwa anaungana na mataifa ya nje, anawapiga ndugu zake, anapanga vita na ndugu zake, amejichanganya na mataifa. Huyo ndio Efraimu, anahitaji kubadilika, alihitaji kubadilika. Na tabia hiyo, kwa sababu nazungumza sio na wana Yerusalemu peke yake, na tabia hiyo nataka kusimama kwenye madhabahu hii na pia ya kuishi kama mkate usiogeuzwa, tabia zisizobadilika, tamaa za madaraka, tamaa za ukubwa ndio zinazoleta shida sana. Nazungumza sasa kwenye level ya juu. Lazima yawepo mabadiliko, lazima uovu ukemewe unaotokana na Efraimu ambaye alilipasua taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe, watakatifu wa Yerusalemu. Wangapi mnanifuata vizuri? Nafundisha somo kubwa sana, somo kubwa sana katika kanisa la Mungu kote duniani. Mabadiliko yanatakiwa kwenye mioyo, mabadiliko yanatakiwa kwenye tabia, ili kanisa la Kristo kote ulimwenguni liweze kutembea sawa sawa. Haleluya watakatifu, haleluya watakatifu, punga mkono wako. Kwa sababu hiyo Mungu alitamani mabadiliko, lakini hayakutokea. Mungu alileta adhabu. Tunayozungumza sasa ni mabadiliko chanya. Kwa wale ambao hamkuwepo, hilo ndio somo letu na msingi wake. Nimezungumzia mabadiliko sasa ya moyo na tabia na mwenendo. Somo letu la pili ambapo ndio tunaendelea nalo leo ni mabadiliko ya viwango vya kazi, utumishi na huduma. Hapa sasa tuna shift, tunatoka kwenye ule msingi, tunazungumza sasa na watu ambao wanatembea na Mungu. Sasa hapa sasa Mungu anataka kuwachukua kuwapeleka viwango vya juu vya kutembea naye, iwe katika kazi, katika biashara, katika utumishi, wenye utumishi, katika huduma, kama ni huduma. Hayo ndio mabadiliko ambayo sasa natembea nayo. Tuanze sasa na Nehemia. Tuligusia kidogo wiki iliyopita. Tuanze na Nehemia. Nehemia sura ya pili. Nehemia sura ya pili. Haleluya. Nehemia sura ya pili, tusome mstari wa kwanza mpaka wa tatu, alafu tutaruka tutasoma wa 17. Mabadiliko ya viwango vya kazi, utumishi au huduma. Nifuate sasa vizuri hapo. Katika Nehemia sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu inasema hivi: ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake. Nikaishika ile divai, Nehemia anasema, nikampa mfalme, nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wote. Mstari wa pili, basi mfalme akaniambia, mbona unasikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Anaulizwa na bosi wake, nini isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana. Nehemia anasema. Mstari wa tatu, nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele. Salamu ya wakati ule kwa mkubwa. Kwani uso wangu usiwe na huzuni, iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto, kwa nini nisiwe na huzuni? Hayo yote yametokea. Naomba unisikilize kidogo hapo sasa. Hali hii anayoielezea Nehemia inaibua mabadiliko, inaibua safari ya mabadiliko. Tusome na ule mstari wa 17. Baada ya hapo anapewa kibali cha kwenda sasa Yerusalemu. Akafika akafanya survey kwanza aone hali halisi. Anapotembelea na kufanya survey, mstari wa 17, akiwa pamoja na watu pamoja naye, anasema hivi, mstari wa 17 sura ya pili, kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Haya, na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Mnaiona hii hali dhaifu? Shika pointi hii. Mabadiliko yawe ya kiroho, yawe ya kawaida, huwa yanaanza unapofika mahali unasema hivi, hali hii sasa inatosha. Umenielewa hapo? Unafika mahali unasema hali hii sasa inatosha, nataka kuchukua hatua. Mabadiliko ya Nehemia yalianzia kwa kuiona hali dhaifu. Akasema moyoni, tutaendelea na hali hii mpaka lini? Tutaendelea kushutumiwa hivi mpaka lini? Kwa sababu hiyo moyoni mwake akaanzisha ajenda ya mabadiliko. Na huyu alikuwa na cheo cha mnyweshaji wa mfalme. Mnyweshaji wa mfalme, mtu wa kawaida, lakini anakerwa na hali iliyoko kwa ndugu zake walio uhamishoni, wako katika hali mbaya, na hawa ni taifa la Mungu. Aibu hii tunaiondoaje? Akaanzisha mabadiliko. Mabadiliko yalianzia kwenye moyo. Moyo wake ukatatanishwa, moyo wake haukuridhika. Akasema Lazima tufanye kitu. Alichokifanya, aliingia kwanza kwenye maombi. Sura ya kwanza pale, anamiminika kwenye maombi, anatubu dhambi za taifa lake, anamaliza hapo, anaingia sasa kwa mfalme. Anapompa sasa divai mfalme, mfalme akashtuka, anasema Nehemia ninayemfahamu mimi sio huyu, mbona sura yake imebadilika? Mbona ana huzuni? Anamuuliza, wewe mbona unaonekana umehuzunika na wewe hujatoa ripoti kwamba wewe ni mgonjwa? Ndio anamwambia, nitaachaje kuwa na huzuni? Mji wa baba yangu, kwenye makaburi ya baba zangu kuna hali mbaya, nitaendelea namna hii? Sasa mfalme akamwambia, una haja gani sasa? Ndio akaweka uhitaji lake, ninaomba ikiwezekana nipate ruhusa niende kwetu nikajenge, niondoe hii aibu. Mabadiliko, nataka kukuambia, mabadiliko yawe ya kiroho, mabadiliko yawe ya kiroho, yawe ya kawaida, lazima ufike mahali useme sasa inatosha. Wangapi mnanielewa? Sasa inatosha, siwezi kuendelea na hali sasa inatosha. Harufu ile ile tangu ujana, ladha ile ile tangu ujana, ndoa, magomvi yale yale kila mwaka, inatosha. Alafu nachukua umasikini ule ule tangu babu, wamekuja na wengine, yani ukoo wetu ni kutembea kwenye mkondo ule ule hivi, hakuna njia nyingine ya kujinasua, ya kutoka. Na njia mojawapo ya kutoka kwenye umasikini ni kufanya kazi. Kufanya kazi, hakuna uchawi mwingine. Jumapili iliyopita tulikuwa na hitaji la kuombea, nadhani wiki iliyopita, kukemea umasikini. Nilisema hivi, ukitaka kuondoa umasikini bila hata kukemea, wewe shika kazi, fanya kazi. Lakini nikasema unaweza ukazeeka unaukemea umasikini, hufanyi kazi, utajilaumu bure, utakonda. Nenda hata milimani ukafunge na kuomba. Ukitoka kule usiende kufanya kazi, utakemea mpaka utazeeka. Umasikini sio wa kukemea peke yake. Kemea kwa sababu umeongozwa kukemea, lakini ukemeaji halali, fanya kazi, unakukimbia wenyewe. Mshangilie Yesu, fanya kazi. Nehemia mnyweshaji wa mfalme, the king's cup bearer, mnyweshaji wa mfalme anachukua hatua, anaenda kuona hali ya ndugu zake, na ilianzia na kutokuridhika na hali. Mabadiliko huwa yanaanzia. Halo, watumishi wa Mungu mlioko hapa, wanawake na wanaume, wangapi wamechoshwa na hali fulani? Inua mkono kama kuna hali fulani imekuchosha. Na mimi yapo, sitaki kabisa, inatosha. Unasema nachukua hatua. Mabadiliko huwa yanaanzia. Sasa ngoja nikupe historia fulani ya vijana wavulana wawili wa familia fulani. Sasa kwa sababu hakuwa na ufahamu, wakawa wanamwiga babu yao. Mniangalie sasa. Babu yao lakini alikuwa anatembea miguu imekaa namna hii, yaani imeingia ndani. Anatembea. Jamani, mnaniona na kule mbali au nipande kidogo hapo juu ili somo likole? Mnaniona? Babu yao hawa vijana wawili tujukuu tuwili tuvulana wamekuja tu akakuta babu yao huwa anatembea namna hii. Mnanipata huko? Anatembea namna hii. Sasa vitoto vitukutu hivi na vyenyewe hata havijui kwa nini babu anatembea hivyo. Si vikasema, vikaanza kuambizana, I say design ya babu mimi nimeipenda. Design ya babu ya kutembea mimi nimeipenda. Na vyenyewe si vikaanza kwa vinatembea namna hii kama babu anavyotembea. Havijui kwa nini anatembea hivyo. Kumbe ana ulemavu. Lakini vyenyewe I say babu anatembea zake kweli anapotembea namna hii. Na vyenyewe vikawa vinatembea hivyo. Vivulana viwili. I say babu na vyenyewe vinamuona babu anatembea namna hii. Nataka kusema jambo. Kuna vitu vingine tumevirithi kwenye familia, tunakopi vile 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 vile. Wangapi wananielewa nasema? Nazungumza juu ya mabadiliko chanya.
Kwa hako kwa mfano nilikosema. Yaani familia yote kama ni kutembea wanatembeaga hivi. Wamekuta hivyo hivyo. Hata hawajauliza kwa nini huwa wanatembea hivyo. Kwa ni mfano. Nataka kusema jambo. Ili yawepo mabadiliko kwangu mimi na kwako, ama kwa mambo ya kiroho ama kwa mambo ya kawaida, lazima ufike mahali uchanganue vitu na uone ya kwamba kwa nini hivi vinaendelea, vinafuata hivi kila wakati. Kwa nini sisi hatutoki? Kwa nini ukoo wetu hautoki? Na sasa watu wanakopi mle mle, wanaendelea mle mle, na hakutatokea mabadiliko mpaka ile akili na ile fahamu yetu, ile mindset ibadilishwe. Wataalamu wanasema hivi, ukimbadilisha mtu mmoja, ukabadilisha na ile mindset yake, ule mtazamo wake ukaubadilisha, ukaupeleka kwenye hali chanya, umempa hatua moja ya kwenda mbele katika maisha. Wakati mwingine ni yale mazoea, ni yale ambayo tumeyakuta, tunafikiri ulimwengu wote uko hivyo, kwa hiyo tunatembea mpaka tunaigiza babu ambaye anatembeaga namna hiyo. Halo, halo, ngoja niwape ushuhuda wa kawaida wa maisha yangu haraka haraka ili mnielewe. Nimezaliwa Shinyanga, nimekulia Shinyanga, nimesoma shule ya msingi Shinyanga. Nilipofika darasa la 5, tuko sehemu moja inaitwa Ikonda, karibu na Manonga upande wa pili. Nilipofika darasa la 5, tulishaondolewa kule kwenye maeneo yetu ya mashamba baada ya vijiji mwaka 74, tuko huku kwenye sehemu tumekaa pamoja. Kule kukawa hakuna mashamba, mashamba tumeacha mbali, tukaanza kuhangaika. Njaa ilikuwa inatutandika kila mwaka, kila wakati ni kwenda kuhemea. Nakumbuka masika moja nilitumwa kutoka pale nyumbani nikiwa kijana nasoma shule ya msingi. Niliondoka na baskeli kutoka Shinyanga, nikapita mto Manonga, nikaja mpaka Igunga, sehemu moja inaitwa Nanga. Shangazi alikuwa anaishi kule, walikuwa na chakula. Tumewasiliana, nasema nenda uje huku Elias, sisi tuna chakula. Nilichukua baskeli kutoka Shinyanga nikakatisha mpaka Nanga kwa baskeli. Nimeondoka alfajiri, jioni jioni ninawasikia wanafukuza ndege kwenye shamba. Nikasikia sauti ya shangazi, nikasema na mwiko sengigete na mwiko sengige Kisukuma. Nimemsikia kabisa shangazi, maana naenda tu naulizia njaa ya miaka ile. Nimefika pale nikawaambia hatuna kabisa chakula, tumemalizia. Wakanipa gunia la mtama debe tatu, nikalibeba. Nimerudi ile ninafika kesho yake jioni, yani familia kama vile ameingia mfalme, zile debe tatu za mtama. Nazungumza na kizazi ambacho kimejaa mikate na masiagi. Nikizungumzia ile njaa ya wakati ule, tulikuwa tunakula unga wa mahindi ya Yanga wa njano, na mimi nikiwa kijana. Punga mkono kama unafahamu. Nimefika pale, yaani familia ikachangamka, chakula kimekuja, Elias ameleta chakula. Baadaye mimi mwenyewe nikasema tutaendelea na hali hii mpaka lini? Sisi ni watu wa kuhangaika. Niko darasa la 5, nifuate, nataka kuzungumza juu ya mabadiliko yanavyoanza. Jioni moja nikawaambia wazazi, naomba mniruhusu niende kwa baba mdogo. Baba mdogo alikuwa anaishi Kahama, Kahama kule mbali kabisa kule mbele, sehemu za Punze huko anaishi huko. Unataka kwenda kufanya nini? Naenda kuwasalimia, lakini moyoni nasema ya kwamba nataka nikaangalie na mahali pengine hivi na huko kwa baba mdogo hali iko hivi hivi. Yaani umasikini unawatandika kama sisi. Maana wao wanatuambia sisi huku mwezi wa 12 tulishakula mahindi, mengine yalishakauka. Mwezi wa 12 sisi ndio tunahangaika na njaa. Nikasema ngoja nikaulize kwa baba mdogo Kahama, mbona wao wana chakula? Nikaondoka na kaptula yangu, nikaenda nikapanda sehemu za Singida pale Usanda pale, nikapanda basi mpaka Kahama. Nikafika pale stendi ya Kahama pale, nikalala pale kwenye stendi, kwenye mafomu tu pale, kwenye mabenchi nikalala.
Naenda tu nauliza, hivi mabasi ya kwenda Mpunze yako wapi? Wakaniambia yameshaondoka mpaka tena kesho. Siku hizi mabasi yanapokezana. Siku zile likiondoka basi leo usubiri mpaka kesho. Kizazi hiki hakielewi. Mpaka kesho ninalala wapi sasa? Nikawauliza njia ya kwenda huko iko wapi? Wakaniambia wewe toka tu hivi uelekee magharibi. Nikatoka, nikaanza kutembea kwa miguu, naenda tu naulizia Mpunze ni wapi. Nikatembea tembea, nikafika sehemu moja inaitwa Zongomela. Nikalala pale kwa watu tu, kwa watu tu. Baadaye kesho yake nikaondoka. Nimefika jioni jioni pale Mpunze, ninaulizia baba mdogo anaitwa fulani, anaitwa fulani, mbona alishahama? Baba mdogo alishahama. Na mimi niko hoi, natafuta baba mdogo tuondokane na haya maisha yamenichosha. Sasa amehamia wapi? Wakaniambia amehamia Nzega. Nihamia Nzega lini? Mwaka juzi. Sina hata habari, hakuna simu wakati ule. Yaani barua yenyewe unaiandika mwezi unapita haijafika. I say, kwani wewe unatoka wapi? Shinyanga. Wananiangalia kijana kijana. Wakanihurumia, wakasema sasa tukuonyeshe kwa rafiki yake, maana kila familia ina marafiki. Tukuonyeshe kwa rafiki yake, watakuambia. Nikaenda pale nikajieleza, mimi ni mtoto wa fulani, huyu baba mdogo ni baba yangu mdogo, yuko wapi? Wakaniambia alishahamia Nzega, ila lala hapa, kesho tutakupandisha kwenye basi urudi. Nikalala. Kesho yake wakanipandisha kwenye basi, nikaenda mpaka Kahama. Bahati nzuri nikayakuta mabasi, nikapanda mpaka Usanda hapa, nikatembea kwa miguu mpaka Ikonda. Jioni jioni ya saa 12 mama ananiona na kakikapu kangu, anasema Elias wiza, ngoja tusikie Elias anakuja, ametoka Kahama. Nilishachoka na maisha ya pale, umasikini umenichosha, naenda natafuta. Mbona baba wanasemaka huku kwao kuzuri huku. Wangapi mnanielewa? Nina pointi ya muhimu sana hapa ya mabadiliko hata ya maisha. Wakanipokea, wananiuliza Kisukuma, Onsangoso, umemkuta baba yako? Sijamkuta, alishahamia Nzega. Wamekuambia sasa, wamenielekeza. Nilikaa mwezi mmoja tu, nikaanzisha. Nikarudi tena kwenye barabara ile, nikapanda mpaka Nzega. Nimefika Nzega, naulizia sehemu moja inaitwa Isalalo, karibu na Utwigu huko. Ndio alikuwa anaishi Isalalo. Nikawaulizia pale stendi, mabasi ya Isalalo yapo ya kwenda Tabora, lakini na hela sina. Nikawauliza umbali gani? Wakasema kwa miguu kama masaa 5 hivi au 6. Nikaluanzisha. Situone hivi. Jioni jioni baba alishangaa, anasema huyu si fulani huyu, amefikaje huku? Wakanipokea. Ajenda yangu ilikuwa ni moja, kwa sababu nilikuwa nasoma shule. Nikamwambia baba, mwalimu mkuu wa shule ya Ikonda kule nilikuwa nasomea ameniambia nitafute shule. Walimu waliopo sasa hivi ni wa darasa la 7 tu, wale wa upe, wakati ule ulikuwa unaitwa upe, wale wa kujitolea wale. Sasa ilifika mahali niko darasani, mwalimu anakosea, unamsahihisha, maana pia Mungu alikuwa amenipa neema. Yaani akili inafanya kazi sawa sawa. Akikosea tu, mwalimu mbona unakosea mahesabu sasa hapo. Wakawa wananichukia. Wewe Elias unatusahihisha sisi. Ukienda kwa mwalimu mkuu unamwambia, si unaona amekosea, anasema ninakujua wewe akili yako inafanya. Sasa ili nikusaidie usipoteze bahati yako, tafuta shule nikuhamishe, tusipoteze bahati yako. Maana walimu wote ni wa daraja la chini hapa. Tusipoteze bahati yako. Si ndio nikafika sasa, baba, ninaweza kupata shule huku nihamie. Uhamie huku na huko kule walimu hawatoshelezi. Akasema karibu. Nimekaa naye kama wiki moja, nikarudi kwenda kuchukua uhamisho. Nikahamia Utwigu pale, Isalalo pale. Nimehamia pale nikaanza shule. Nimekaa Miezi 6, si akaniacha baba mdogo, akarudi tena Kahama. Akaniacha kwa watu, kwa marafiki. Akarudi tena kule alikokuwa anakaa zamani. Kanitelekeza. Na mimi nimeshapata shule nzuri inaitwa Mwanhala. Wangapi wanafahamu Mwanhala? Unapita unaenda Nzega pale Mwanhala pale. Nimepata shule ya Mwanhala. Shule ya Mwanhala ni moja ya shule za zamani nzuri sana. Mwanhala na Kili ile ya Bukene ile za zamani. Malechela amesomea Mwanhala. Samuel Malechela amesoma Mwanhala. Na mimi nimeipata ile shule. Ameniacha. Nikamwambia mimi sikufuati tena, mimi nang'ang'ana hapa hapa. Nikakaa kwa watu, kwa rafiki zake, ninasoma. Kuikata hiyo habari, umekuja mtihani, nikafaulu kuja Milambo Sekondari. Unaiona hiyo safari ya maamuzi, ya mabadiliko. Niliamua, nilisema sitaki haya maisha, na ninataka kufanya bidii kwenye masomo. Wakati niko Mwanhala pale, nimefika mgeni mgeni, tumefanya ile muhula wa kwanza, wakaniacha nyuma. Maana ukifika mahali lazima ujiseti. Ile muhula uliofuata namba 1. Tunafanya mitihani ya kata, ya shule za kata namba 1. Tunafanya za tarafa namba 1. Wakati nimefaulu Mwanhala pale, Mungu akanionyesha kabla ya matokeo. Kaka yako anakumbuka, nilimshuhudia. Charles Ngusa hayupo hapa. Nilimshuhudia nikamwambia Mungu amenionyesha nimefaulu na jina langu liko la kwanza kwenye ubao na ninaenda mahali fulani. Yaani nilionyeshwa live kabisa. Matokeo hayajatoka, mimi naandaa uniform za kuja Milambo Sekondari. Wananishangaa, wewe Elias, hii nani yako hii? Nikamwambia nilishaonyeshwa na ninajua nikionyeshwa huwa ninajua kama nimeonyeshwa. Matokeo mwezi wa 12 yakatoka. Nikaja Nzega kuangalia jina la kwanza wanaokwenda Milambo Sekondari, Elias Shija. Hivyo hivyo nilivyoonyeshwa. Nikaja mpaka hapa. Nimekuja nimekaa, nikaamua kurudi kwa wazazi kule nilikoacha. Nikawahamisha, nikawaambia hameni, Dr. Ngusa ni shahidi. Nikawahamisha, nikawatoa Shinyanga, nikawapeleka Kahama. Hameni huko, tutakufa na njaa bure huko, huko machakula ya kutosha. Nataka niseme jambo hapa. Kuna watu wanaishi sehemu zingine ambazo zilishakauka, lakini kwa sababu babu alimalizia maisha hapo na alishawaambia msiondoke hapo, kwa hiyo wanaishi na mausia ya marehemu ya kutokuhama, na umasikini unawatandika hapo. Nafundisha vitu vya msingi sana na vikubwa sana. Wakati mwingine shida iko kwenye mind, iko kwenye ufahamu. Hakuna kitu kipya kinachotokea mpaka umezinduka, mpaka unasema inatosha. Maisha haya ya kubangaiza ya kiroho, mara unaanguka, mara unarudi tena, unaanguka, inafika mahali unasema nataka kumfuata Yesu Kristo sawa sawa, na utaanza kuona mpenyo wa kiroho, utaanza kuona chemchemi za kiroho. Harufu ya ujanani lazima iondoke. Katika Moabu tumesema huyu Moabu hakumiminwa kutoka chombo kingine kwenda kingine. Kuna watu hawajamiminwa. Naomba muulize jirani yako, wewe ulishamiminwa wewe? Ulishamiminwa au bado ile harufu ya zamani? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mungu akabadilisha maisha yangu kuanzia hapo. Lakini niliamua ninaondoka, ninaenda kutafuta mahali pengine. Niliwaeleza Jumapili iliyopita hivi ya kwamba kuna wengine baraka zenu ziko hapa Tabora na wengine baraka zao haziko hapa Tabora. Umeanzia hapa Tabora, Bwana atakutoa hapa, atakupeleka mahali utakwenda kustawi kuliko hapa. Ibrahimu akaambiwa, toka katika nchi yako nitakuonyesha. Na angesema nibariki tu hapa hapa Harani, asingebarikiwa. Akamwambia toka, ondoka Harani, nitakuonyesha mahali ambapo chemchemi ya baraka zako na ahadi yangu itatimia kwako. Yeremia alitaka kuonyesha jambo na Mungu na mabadiliko katika Israeli.
Akaambiwa nenda mpaka nyumba ya mfinyanzi, na hapo ukifika nitakuelekeza maneno yangu. Kwa nini asiambiwe hapo alipo? Kwa nini apelekwe mpaka nyumba ya mfinyanzi? Nataka kusema kitu hapo. Kuna wakati Mungu lazima akutoe mahali fulani, akuweke mahali fulani, ili aseme na wewe baraka zako. Hili jambo liko technical sana, nimejificha sana, lakini ukweli watu wengi ambao Mungu amewabariki ni watu wametembea na Mungu katika hatua mbalimbali. Wakati mwingine yuko hapa, anachukuliwa anapelekwa hapa, wakati mwingine anapelekwa mpaka hapa, baadaye tena anarudishwa mpaka hapa. Lazima awe mtu wa kusikiliza na yuko tayari kwa mabadiliko. Ukikaa pale pale na kufuatisha kama leo wale wajukuu walikuwa wanamfuatisha babu, wewe ulishakazana ni hapo hapo tu, ni hapo hapo tu, ni hapo hapo tu. Halafu masikini unawaambia kwa jina la Yesu utazeeka na umasikini. Nani alikwambia umasikini unatolewa kwa kukemea kama pepo? Fanya kazi, tafuta kazi. Baada ya hapo niko hapa Tabora, Mungu ameniokoa, naendelea kumtumikia. Wazee wakanipokea, kijana kijana, na yenyewe nampenda Mungu. Milambo sekondari pale nahubiri neno, sio ule wokovu wa kuficha ficha. Nahubiri mpaka staff room ya walimu. Nimemaanisha kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sio ule wokovu wa kujificha ficha. Yaani ni live, ni mbashara. Nawaambia mimi nimeokoka. Halafu na darasani nafanya vizuri, watanifanya nini sasa? Na kama una fail watakusimama. Wewe ni ulokole lako, ndio maana unapata masifuri. Achana na sifuri. Upate zile za juu kidogo, sio lazima yeye, lakini za kufanya uwe na ushuhuda mzuri. Ushangilie Yesu kwa hilo pia. Tusiutukanishe wokovu wetu kwa kujificha. Nilikuwa busy sana na hubiri. Umepata ngapi? Nimepata 29 ya 50. Achana na 29. Panda kidogo basi. Usituaibishe kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo, nikimalizia ushuhuda wangu, niambie wewe mwenyewe sasa. Niambie wewe mwenyewe. Kijana aliyetoka Shinyanga akaenda Kahama na kaptula yake, amechoshwa na hali. Baadaye akaangukia Nzega, baadaye yuko Tabora. Mnamuonaje? Mnamuonaje huyu kijana? Unaamua nataka mabadiliko. Unaamua sitaki kuishia C, nataka B kwenda A. Unaamua, na ukishaamua unaweka mazingira ya kusoma. Na sisi tumepita kwenye mashule na mavyuo. Unaweka muda wako vizuri, unaomba Mungu, unajipanga vizuri, unafanya vizuri. Na wewe si ni mtakatifu, wewe si ni mtu umeokoka, unampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu linatuinua. Nehemia kutokea hapo sasa, mnyweshaji amechoka na ile hali. Aliujenga ukuta, hakuujenga? Aliujenga Yerusalemu, hakuujenga? Na shutumu halikuwepo tena. Mungu alimnyanyua kwa sababu alikataa ile hali dhaifu, akamwomba Mungu amtoe kwenye hali dhaifu. Na mimi nasema Mungu atakutoa kwenye hali dhaifu, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye masomo, iwe kwenye familia. Narudia tena, mwaka wa mabadiliko, unakwenda kunyanyuliwa na Bwana wa majeshi. Twende kwa Yusufu. Yusufu mwana wa Yakobo akaonewa wivu na ndugu zake, akauzwa Misri. Wangapi mnakumbuka habari za Yusufu? Kauzwa, akauzwa kwa Potifa, akaingia kwenye nyumba ya bosi kule Misri, na anafika pale kwa kusingiziwa. Wote mnajua hiyo habari. Baada ya hapo anatupwa gerezani, anatupwa gerezani, na gerezani anakwenda kung'aa. Ni mtu mwenye maono, ni mtu anatembea na Mungu. Kule gerezani Tena akawa kiongozi kule. Kilichomuibua kutoka kule, wafungwa wawili wakaota ndoto, halafu ndoto zikawachanganya. Wakasema huyu Yusufu ni bwana mafunuo, hebu tumuulize. Wa kwanza akamtafsiria akamwambia, wewe itakuwa hivi na baada ya siku fulani itakuwa hivi. Na yule wa pili, wewe itakuwa hivi, baada ya siku fulani itakuwa hivi. Zote zikatimia alivyowatabiria. Baada ya muda ikulu ikapata tatizo. Hebu tuseme ikulu ikapata tatizo. Ikulu ikapata tatizo, mfalme akaota ndoto, rais wa nchi akaota ndoto, halafu akashindwa kuitafsiri. Akawaita wale wachawi wake, wale wataalamu, jamani, hebu mnifungulie hii ndoto, kwani kuna mtu alimfungulia ile ndoto? Wote wakashindwa, na mfalme anataka majawabu. Wakakumbuka kuna jamaa mmoja alikuwaka mfungwa, akasaidiwa na Yusufu akatoka, alafu akasahau kwenda kumsemea Yusufu baada ya kutoka. Baadaye akasema, sasa nakumbuka makosa yangu, nilisahau. Yusufu aliniambia nikitoka nikamkumbuke kwa mfalme. Akawaambia, jamani, kuna kajamaa kule kafungwa, kanajua kale ni kiboko kwa kutafsiri ndoto, hebu kakaulize. Anasikia anaambiwa tuna salamu kutoka ikulu, kuna jambo limewatatiza. Tatizo gani? Kuna swala la ndoto hivi. Sasa wewe ndio mwenyewe ndio gwiji wa ndoto, sasa unasemaje? Anasema waambieni niko tayari. Wale wanamtoa kijana mfungwa, nywele haziko sawasawa. Biblia inasema akapita kwanza akanyolewa vizuri, maana wafungwa hawanyoi vizuri, ndevu zimezagaa, nywele zimezagaa. Kakapita saluni kakate. Niwape mfano mmoja wa mabadiliko kutoka kwa Petro. Petro katika Matendo ya Mitume sura ya 10 anapata maono mchana, anaona kuna chombo kinashuka kina wanyama wa kila namna. Katika maono yale anaambiwa, Petro, unaona hicho chombo kuna wanyama, kuna ndege, hebu chinja hao wanyama, katika hao wanyama uchinje. Akasema mimi siwezi kula chakula najisi. Kumbe Mungu anampa ufunuo wa watu wa mataifa. Wale wanyama mbalimbali ni watu wa mataifa. Yeye anafikiri ni wanyama kweli, kumbe ni watu wa mataifa. Yeye amezoea mtazamo mmoja wa Kiyahudi, anasema mimi sijawahi kula kitu najisi. Kumbe anaambiwa hawa watu nao watu wa mataifa wanakuhusu. Hebu tusome sasa huu mstari, Matendo 10 na mstari, tuanze na mstari wa 28. Biblia inasema, akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye na wa taifa lingine wala kumwendea, lakini Mungu amenionya nisimwite mtu awaye yote mchafu wala najisi. Anazungumzia sasa juu ya yale maono. Kwa sababu hiyo nalikuja nilipoitwa, nisikatae. Basi nawauliza, ni neno gani mliloniitia? Kornelio akasema, siku tatu zilizopita katika saa hii hii, yaani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani mwangu. Mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'arazo, akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zimekumbukwa mbele za Mungu. Basi tuma watu kwenda Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro, anakaa katika nyumba ya Simoni mtengenezaji wa ngozi, karibu na pwani, naye akija atasema nawe. Mara nikatuma watu kwako, nawe umefanya vema kuja. Basi sasa sisi sote tupo hapa mbele za Mungu tupate kuyasikiliza maneno yote ulioamriwa na Bwana. Sikiliza sasa mstari wa 34. Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana nini? Hana upendeleo. Ukisoma sasa 44 pale chini pale, tusome tumalizie. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu, maana alianza sasa kuhubiri, akawashukia wote waliosikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro.
Kwa sababu mataifa nao wamegawiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kukataza maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Hapa Petro alibadilika. Mtazamo wake ilikuwa ni Wayahudi tu. Ndio maana hata katika utumishi, nieleze mwelekeo wa utumishi wake. Utumishi una hatua, una ngazi, una viwango, una mwelekeo. Utumishi wako mwelekeo wake ni wapi? Utumishi wako unaelekea wapi? Petro akatolewa kwenye mtazamo, akapandishwa kwenye mtazamo wa kimataifa. Hayo ni mabadiliko ya kihuduma, kutoka kwenye mtazamo wa chini anapelekwa kwenye mtazamo wa juu. Na mimi nataka kusema hivi hapa Yerusalemu, na hata wanaonisikiliza na kuona kwenye hizi social media, nataka kusema hivi ya kwamba Mungu analo jambo kwa ajili yako, analo jambo jipya na anataka kukupandisha kiwango, lakini lazima iwepo safari ya kujiandaa kwa mabadiliko. Mabadiliko yanakuja kwa kubadilisha ule mwelekeo na ufahamu, lakini mabadiliko vile vile yanakuja kwa kumtafuta Mungu ili aonyeshe ule mabadiliko, aonyeshe ule mwelekeo. Ninakumbuka miaka hii ambayo tumeanza kufanya kazi sasa, watu wengine wanashangaa, mara mwende hapa, mara mnasema tena mnaenda kuanzisha kazi. Mtazamo huu wa kwamba mchungaji anakuwa na kanisa, na sasa kwa sababu nazungumza na mass media pia nataka nilizungumze hili, na ni furaha yangu kulizungumza hili. Mtazamo wa watumishi wengi kwa sasa hivi, akishakuwa kwenye kanisa fulani anaona uwezo ninao, sadaka zipo na mambo mengine yanaenda vizuri, hawazi tena juu ya kuanzisha kazi mahali pengine, hawazi tena juu ya kuwafikiria wengine, anajiwazia yeye mwenyewe. Lakini nataka kusema hapa Yerusalemu Mungu ataendelea kutubariki, na kadri anavyotubariki tutaanzisha kazi mahali pengine, kama tulivyoanzisha Dodoma, kama tulivyoanzisha Bukene, na tuna mahali pengine tutaanzisha tena. Mshangilie Yesu kwa makofi. Ni mtazamo wa Yesu, ni mtazamo wa kimataifa, ni mtazamo wa kanisa, sio ule wa kujikinai. Kwani nina haja gani? Niliwahi kuwashuhudia hapa nikiwa katibu mkuu, nazunguka na hubiri huko, nikaenda jimbo moja nikafanya mkutano, tena ulikuwa wa wachungaji wa jimbo zima. Nimemaliza pale kufundisha, nikaanza kuaga, ninarudi sasa Tabora. Nikitoka Tabora tutakuwa na mkutano vijijini, tutaenda mahali fulani vijijini. Ninateremka pale, mtu mmoja amevaa kama nilivyovaa hapa, akanishika mkono, nisikilizeni. Akanishika mkono, anasema, katibu mkuu, wewe ni mtu mkubwa sana. Sasa kama na wewe hazima unaanza kusema mimi ni mtu mkubwa sana. Ananijenga kisaikolojia. Wewe ni mtu mkubwa sana. Hivi wewe ni katibu mkuu wa taifa zima la Tanzania la dini hii, bado unaenda vijijini, unaenda kutafuta kufanya nini? Unaenda vijijini kufanya nini? Wewe mtu mkubwa, unatakiwa kuwa mjini kwenye maconference makubwa, unahangaika kwenda vijijini. Alinikwaza, tuseme wote alinikwaza. Shangilia Yesu, umeshanielewa? Shangilia Yesu. Kadiri Mungu atakavyokuwa anakubariki, anataka uongeze tena kiwango kingine. Anataka ufungue macho yako ya rohoni uone na mahali pengine. Kujikinai, zinafika huduma haziendi tena, na watu basi wanabaki wanang'ang'ania madaraka yao. Madaraka kama Mungu amekupa, kama ni huduma Mungu amekupa, atailinda. Wewe fanya kazi ya Mungu, acha ubosi wa kupita kiasi. Nazungumza na wachungaji leo wa Tanzania nzima watakaoangalia kwenye media ya kwamba sisi watumishi wa Mungu lazima tuache viota vyetu tuende kule duniani tukawalete watu wengine kwa Yesu. Weka makofi makubwa kwa Yesu.
Vyote. Tai, wangapi wanamfahamu tai? Ndege anaitwa tai. Wengine hatujawahi kumwona lakini anajulikana tai. Tai akianza kutaka kutaga, kama ni kwenye mti, anajenga ile nyumba ambayo atatagia. Anaanza na mamia wanaozaliwa hapa. Watakapototolewa tu, si wataendelea kuogelea kwenye zile sponge zile, wanaogelea mle. Yeye anatoka, anaenda kuwinda. Akitoka mawindoni, wale tai, akifika mama yao, hebu tuachane hivi, wanafanya hivi. Wachoma. Anza kuwachoma. Malezi ya tai. Akija safari ya mwisho, si walikuwa wanapokea wamekaa namna hii, unakuta wamesimama. Wanachomwa. Anaenda tena mara ya mwisho, anawakuta hapa kaliki mle, hapa kaliki. Maana sasa mamiba yanafanya nini? Yanawachoma kwenye kiota. Kuna siku sasa ataanza kulibomoa pole pole. Analibomoa kabisa na lile la miba. Analibomoa. Halibomoa lote, anabomoa kidogo. Unashtukia mmoja anapobomoa, unasikia anataka kudondoka. Yule mama anateremka kule chini, anamdaka. Anamdaka, halafu anapanda naye juu huyu mtoto wake huyu. Anaenda naye mpaka juu kule, halafu anamwacha. Akimwacha kule, yule tai mama anarudi huku chini, anakuwa anamwangalia, anahangaika. Mtoto anahangaika kule. Anakuja, anakuja, akitaka kudondoka, anamchukua. Baadaye likiota lote analisambaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza swala la kiutumishi la kiroho. Watumishi wote mliokaa kwenye viota, niangalie kamera hapa. Watumishi wote waliokaa kwenye viota, kama vile tai anavyowalea watoto, ni wakati wa kutoka wenyewe kabla miba haijawachoma. Shangilie Yesu. Tusimame. Mabadiliko. Mwambie jirani yako mabadiliko. Mnacheka? Kwa nini unacheka? Umebarikiwa? Za pembeni, ona mchungaji ukutuita kutuombea. Leo nataka kuomba. Nataka kumwambia Bwana aanzishe mabadiliko chanya kwako, yawe ya kihuduma, yawe kwenye uchumi wako, yawe kwenye biashara yako, yawe kwenye masomo yako. Mungu aniruhusu kinywa changu kitamke mabadiliko chanya juu ya maisha yako. Na huyu Mungu ambaye nimemtumikia hii miaka, nimemwona ni Mungu mwaminifu, huwa analitimiza neno lake. Kuna jambo jipya litakwenda kutokea kwenye huduma yako. Kuna jambo jipya litakwenda kutokea kwenye biashara yako, kwa familia yako, kwenye eneo lile unalolilenga. Kuna jambo la mabadiliko Mungu atakwenda kuliruhusu. Na hayo mabadiliko ni mabadiliko chanya. Naomba pray hapa na tuimbe ile pambio ya kuabudu inayosema najua Bwana atatengeneza njia.
Tengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, najua.
Kuna jambo unasema inatosha. Liko jambo unasema inatosha. Nataka mimi nilisema inatosha. Nataka Bwana afanye jambo. Yatosha. Tutaimba tena. Anza kutembea sasa tutakapoimba. Tuimbe sasa uaminifu wa Mungu. Mwalimu.
Kila siku, kila siku,
Kila siku,
kila saa,
kila saa, uaminifu Bwana.
kila siku,
Kila siku, kila saa, uaminifu Bwana.
kila siku,
Kila siku, kila saa, uaminifu Bwana. Kila siku, kila saa. Na mimi moyoni ninasema inatosha. Mungu akawaambia wana wa Israeli, inatosha mlivyozunguka jangwani, yatosha. Inafika mahali unafanya uamuzi moyoni, unamwambia Baba, inatosha sasa, inatosha sasa. Taka nione mpenyo, taka nione mabadiliko, nataka kuwezesha. Inueni mikono sasa niombe. Na watumishi wa Mungu tutaelekeza kwa watoto wa Mungu. Na wewe mwenyewe zungumza na Mungu, na sisi tunaongea na Baba. Tamko letu, tamko langu kwenye madhabahu hii ni mabadiliko, yawe ya kiuchumi, yawe ya kwenye familia, yawe ya kwenye masomo, yawe ya kwenye biashara, mabadiliko. Mungu aruhusu mabadiliko, muujiza wa mabadiliko ukatokea katika jambo lolote ambalo liko kwenye moyo wako. Baba, katika jina la Yesu, uliyeruhusu maneno yako haya, uliyeruhusu somo hili la mabadiliko likufikie hapa Yerusalemu, lakini na mahali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toka, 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 toka kwa jina lipitalo majina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Milango mipya ifunguliwe kwako, milango uliyongoja kwa muda mrefu ifunguliwe kwako, fursa ambazo umezitamani ziachiliwe kwako. Mwaka wa mabadiliko, na tabiri mabadiliko kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mabadiliko yaje kwako, mabadiliko yaje kwako, ya kiroho, ya kimwili, mabadiliko ya kiroho, ya kimwili yaje kwako, yaje kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mabadiliko, mpenyo, ushindi, ushindi dhidi ya maadui zako, ushindi dhidi ya wanaokutafuta, ushindi dhidi ya wanaokudharau, ushindi kwa utukufu wa jina la Yesu. Baba asante, Baba asante kwa sababu imetendeka, kwa sababu miujiza umeiachilia kwa watoto wako wa kike na wa kiume, umeachilia miujiza. Pokea sifa kwa uponyaji, pokea sifa kwa mabadiliko, pokea sifa kwa ushindi, pokea sifa kwa kuwainua viwango vingine. Wengine kwenye huduma watapata viwango vingine vya juu, kwenye huduma ya uimbaji, kwenye huduma ya neno, viwango vipya, mafuta mapya ya Roho Mtakatifu yawe juu yako, Upandishwe viwango vya utumishi wako katika jina la Yesu wa Nazareti. Asante Baba, asante Baba kwa sababu umetenda, na sifa zote na heshima na utukufu zikurudie wewe Yesu Mwokozi, kwa kuwa umetenda. Amen. Mshangilie Yesu Mwokozi wetu ametenda. Ninajua mwaka huu zitakuwepo shuhuda za kutosha. Kuna vitu vipya vinazaliwa, kuna vitu vipya vinaachiliwa kwako. Rudi na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Unaweza, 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 hakuna jambo lililo.
Napomalizia nataka kusema hivi, hakuna mtu ambaye amezaliwa halafu akapangiwa tabu. Hakuna. Tabu tunazikuta huku duniani, changamoto tunazikuta huku duniani, lakini bado jawabu lipo. Amua, amua mabadiliko. Mabadiliko mengine yanakuja kwa kuamua kumtafuta Mungu sawa sawa. Omba, uwe muombaji, maombi yale ya binafsi ya kwako. Halafu ukimaliza kuomba, kama ni kazini, nenda kazini. Nenda kazini. Maana huwezi kukaa unaomba tu, utafanya nini kazi? Ukimaliza kufunga na kuomba, nenda kazini. Watakatifu wa Yerusalemu, Mungu awabariki. Yapo mabadiliko hata kwa familia yako ambayo unaona ni kama sisi ni wanyonge, unyonge unakwisha kwa jina la Yesu. Nasema unyonge utakwisha kwa jina la Yesu. Bwana anakwenda kukupandisha katika viwango. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen. Asante sana.